Kinachoendelea, vita ya Urusi dhidi ya Ukraine. Vifaa vya nishati vimeharibiwa katika mikoa ya Kiev, Lvov na Kharkov. Waziri wa nishati wa Ukraine Ujerumani Galushchenko anasema wahandisi wa nguvu wanafanya kazi kurekebisha uharibifu. Vyombo vya habari vya wizara ya nishati viliripoti kwenye Telegraph. Kulingana na Galushchenko, miundombinu ya nishati katika sehemu inayodhibitiwa na Kiev ya mkoa wa Zaporizhzhia pia imeharibiwa. Hapo awali ving'ora vya mashambulizi ya anga vilisikika kote Ukraine. Milipuko iliripotiwa katika miji ya Odessa, Rovno na Kharkov na pia katika mikoa ya Ivano-Frankivsk, Kiev na Lvov na sehemu inayodhibitiwa na Kiev ya mkoa wa Zaporizhzhia. Vile vile tukiendelea kutizama kinachoendelea kushika kasi huko kwingineko ni kwamba Poland na washirika wake walivamia ndege wakitaja shughuli za anga za masafa marefu za Urusi. Jeshi la Poland liliripoti ukiukwaji wa anga ya nchi hiyo kwenye mpaka na Ukraine mapema asubuhi ya Machi 24, 2024. Poland ilidai kuwa ni kombora la kusafiri la Urusi. Kulingana na amri ya Kipolish, kombora hilo linalodaiwa kurushwa na ndege ya masafa marefu ya Urusi liliingia kwenye anga ya Kipolish karibu na kijiji cha Osedo, jimbo la Lublin Voivodeship kwenye mpaka na Ukraine na kuondoka sekunde 39 baadaye. Hakuna shahidi uliotolewa kuunga mkono madai hayo. Vile vile, bunge la Kiukraini limepitisha katika usomaji wa pili na wa mwisho sheria inayoimarisha sheria za uhamasishaji nchini Ukraine ambayo hapo awali ilisababisha ghasia kati ya umma. Kulingana na matangazo ya kikao hicho, manaibu 283 waliupigia kura muswada huo, 21 waliopinga na 15 hawakupiga kura. Hivyo sheria ilipitishwa na wengi. Sheria inatoa mwongozo kuhusu taratibu wa uhamasishaji, ikiwa ni pamoja na adhabu kwa ukwepaji pamoja na ufafanuzi wa makundi ya watu wanaohusika na uhamasishaji wa jeshi. Kama matokeo, mamia ya maelfu ya watu wa Ukraine wanatarajiwa kuhamasishwa. Gazeti la kila wiki la Strana lilikadiria kuwa Ukraine inaweza kuhamasisha watu wengi kama 700,000. Hapo awali mamlaka ilisema kwamba ilikuwa muhimu kuhamasisha watu wapatao 500,000, ingawa baadaye walirudi nyuma kwa idadi hii. Sheria hiyo sasa itaenda kwa rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky kwa ajili ya kutiwa saini na baada ya hapo itachapishwa rasmi. Kama mbunge Yaroslav Zheleznyak alivyoripoti awali, sheria hiyo itaanza kutumika mwezi mmoja baada ya kuchapishwa. Hayo yakishika kasi, rais wa Ufini aliyeapishwa hivi majuzi Alexander Stubb anaamini Ulaya inapaswa kuacha kuikosoa Urusi na kuzingatia kuimarisha jeshi lake. Kiongozi huyo wa Ufini ameliambia gazeti la Financial Times. Stubb, kulingana na gazeti hilo, alidokeza kwamba matamshi ya kimapambano yanavuruga nchi za Ulaya kutoka kwenye kile ambacho ni muhimu sana: msaada wa haraka kwa Kiev na kuandaa vikosi vyao vya kijeshi kwa mzozo unaowezekana. Kiongozi huyo wa Ufini alitoa wito kwa nchi za Ulaya ziwe zaidi kama Finland, sasa akieleza kwamba zinahitaji kuwa tayari zaidi. Gazeti hilo limesema, nina wasiwasi kidogo kuhusu mazungumzo haya ya kivita kuhusu Urusi kwenda kujaribu kifungu cha 5 kipengele cha ulinzi wa pamoja wa NATO na kwamba Ulaya ndiyo inayofuatia. Nadhani tunapaswa kujiandaa kwa hilo, lakini nadhani ni jambo lisilowezekana sana, aliambia Financial Times. Finland ilijiunga rasmi na NATO mnamo Aprili 4, 2023. Baadaye waziri wa mambo ya nje wa Urusi Sergei Lavrov alibainisha kwamba Moscow itachukua hatua za ziada za kijeshi kuhusiana na kujiunga kwa Finland na Sweden kwenye muungano huo. Vilevile, msemaji wa ikulu ya Urusi Kremlin Dmitry Peskov anasema mazungumzo yoyote ya amani kuhusu Ukraine ambayo hayajumuishi Urusi hayana maana. Msemaji huyo anawaambia waandishi wa habari akijibu swali kuhusu mpango wa Uswizi wa kufanya mkutano kuhusu kile kinachoitwa fomula ya amani ya Ukraine mwezi Juni. Peskov alisisitiza kuwa Urusi iko tayari kwa mazungumzo juu ya Ukraine, lakini kwa kuona jinsi Kiev imejipiga marufuku kufanya mazungumzo, Moscow haioni matarajio yoyote kwa hili. Rais Putin amesisitiza mara kwa mara kwamba tuko wazi kwa mchakato wa mazungumzo, kwani tunapendelea kutatua matatizo kwa njia hii, lakini katika mazingira ambayo mazungumzo haya yamepigwa marufuku na Ukraine yenyewe, hatuoni upeo wa mbele katika hili, uhakika, aliongeza. Siku ya Jumatano, Rais wa Uswizi Viola Amherd alisema kwamba Uswizi itafanya mkutano juu ya kile kinachojulikana kama fomula ya amani ya Kiukraine katika mkoa wa Bürgenstock mnamo Juni 2024. Mkutano wa Uswizi kuhusu Ukraine utakuwa ni kupoteza muda bila ushiriki wa Urusi, ubalozi wa Urusi mjini Bern ulisema. Vilevile, amani ya kudumu barani Ulaya inaweza kupatikana tu pamoja na Urusi. Kwa hivyo ajenda ya mkutano ujao wa fomula ya amani ya Ukraine huko Uswizi haiwezi kutekelezwa. Maxim Buyakevich, naibu mwakilishi mkuu wa Urusi kwenye shirika la usalama na ushirikiano barani Ulaya, anasema.
Jambo la kuelewa ni kwamba haiwezekani kupata amani ya kudumu na ya haki huko Uropa na ulimwengu kwa msingi wa mipango inayoitenga Urusi. Haijalishi ikiwa inahusu kanuni zisizofaa ambazo kimsingi ni makataa kama vile inayotarajiwa kufanywa, kujadiliwa nchini Uswizi au jambo lingine, mwanadiplomasia huyo alisema. Kulingana na Buyakevich, suluhisho lolote la kudumu la kidiplomasia kwa mzozo wa Ukraine linategemea kumaliza mkondo wa usambazaji wa silaha kutoka kwa NATO hadi kwa serikali ya Kiev, kuondolewa kwa mamluki wote wa kigeni, wakufunzi na waendeshaji silaha wa NATO kutoka Ukraine, kufutwa kwa serikali ya Kiev, kupiga marufuku kuwasiliana na mamlaka ya Kirusi na kuundwa kwa masharti ya kuondoa kijeshi na kukataa Ukraine. Naibu mwakilishi wa kudumu wa Urusi pia alibaini kwamba majadiliano yoyote juu ya kusuluhisha hali hiyo inapaswa kuzingatia ukweli wa sasa wa kisiasa na hali ya msingi na vile vile maslahi halali ya usalama ya Urusi. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Bendera ya taifa ya Urusi na bango la ushindi zimepandishwa kwenye majengo ya ubalozi wa Ukraine katikati mwa jiji la Moscow, kwa mujibu wa waandishi. Mkataba wa kukodisha ardhi ambapo ubalozi wa Ukraine unakaa katika mji mkuu wa Urusi ulikatishwa mapema na mamlaka ya Moscow kama hatua ya kulipiza kisasi kwa uamuzi uliotolewa hapo awali kutoka kwa halmashauri ya jiji la Kiev kufuta makubaliano ya kukodisha kwa shamba la ardhi la Urusi. Hata hivyo, wizara ya mambo ya nje ya Urusi imesema kwamba hii haitaathiri kukiuka kwa jengo la ubalozi wa Ukraine ambalo lilibaki mali ya serikali ya Ukraine. Ubalozi wa Ukraine kwa sasa umefungwa, lakini bendera mbili zinaweza kuonekana zikipepea kutoka nyuma ya uzio wa ujumbe wa kidiplomasia zikiwa zimepandishwa kwenye nguzo mbele ya kituo hicho cha kidiplomasia. Mnamo Februari 22, 2022, Wizara ya Mambo ya Nje ya Urusi ilitangaza kuhamishwa kwa wafanyakazi wake wote wanaofanya kazi katika misheni ya kidiplomasia nchini Ukraine ili kutoa usalama wao. Vile vile, idadi ya wanajeshi wa Urusi waliowekwa kwenye eneo la mapigano ni mara 7 hadi 10 zaidi ya ile ya vikosi vya Kiev. Luteni Jenerali Yuri Sodol, kamanda wa vikosi vya pamoja vya jeshi la Ukraine, anasema. Sodol aliongeza kuwa kutokana na hilo, brigedi zina uwezo wa kushikilia sehemu ya mstari wa mbele yenye urefu wa kilomita 5 mbali na kilomita 15 zinazohitajika. Mapema siku ya Alhamisi, Rada Verkhovna ilipitisha muswada unaoimarisha sheria za uhamasishaji. Waraka huo umekuwa na utata mkubwa na kusababisha ghasia kwenye mitandao ya kijamii katika miezi ya hivi karibuni, kwani itafanya iwezekane kuwaita wa Ukraine laki kadhaa kulingana na makadirio ya vyombo vya habari. Hayo yakiendelea, idadi ya vijana wa umri wa kati ya miaka 20 na 30 katika muundo wa idadi ya watu wa Ukraine imeshuka hadi idadi ya chini kabisa katika historia ya nchi. Sio ishara nzuri kwa ufanisi wa vita wa jeshi la Ukraine, New York Times imesema. Kulingana na hilo, takriban wanaume milioni 1 wanaotumikia katika jeshi la Ukraine wamepigwa na wamechoka kuanzia mwaka 1990 hadi 2024. Sehemu ya vijana wa Kiukraine wenye umri wa miaka 20 hadi 30 ilishuka zaidi ya mara mbili. Karatasi inaandika ikitoa data ya Umoja wa Mataifa. Hali hii inadhoofisha sana ufanisi wa mapigano wa jeshi la Ukraine, ambapo vijana wenye umri wa chini ya miaka 30 ndio uti wa mgongo. Mnamo Aprili 2, Rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky alitia saini sheria za kupunguza umri wa kuandikishwa kutoka 27 hadi 25 juu ya kuondoa neno ustahiki wenye vikwazo kwa huduma ya kijeshi na kuunda orodha ya kielektroniki ya watu wanaowajibika kwa huduma ya jeshi. Vile vile, kiwanda cha nguvu za nyuklia cha Zaporizhzhia kitadhibitiwa na Urusi kila wakati, naibu waziri wa mambo ya nje Sergei Ryabkov anawaambia waandishi wa habari. Anasema kiwanda cha nguvu za nyuklia cha Zaporizhzhia kiko na kitabaki chini ya mamlaka ya Urusi milele. Opereta wetu na mdhibiti wetu wa kitaifa wanafanya kila wawezalo kulingana na viwango vya juu zaidi vya kile kinachohitajika ili kuhakikisha usalama wake wa nyuklia na kimwili. Ryabkov alisema ni utawala wa kihalifu katika Kiev ambao unahatarisha usalama wa kiwanda hicho na usalama wa raia wa nchi nyingi. Hili limesemwa mara kwa mara. Vile vile inaelezwa kwamba nchi za magharibi wanaanza kujadili mapendekezo ya amani kwa Ukraine huku jeshi la nchi hiyo likijenga rekodi ya kushindwa. Anasema Gennady Gatilov, mjumbe wa Urusi katika ofisi ya Umoja Mataifa na mashirika mengine ya kimataifa mjini Geneva, alikuwa akitoa maoni yake kuhusu mpango wa Uswizi wa kufanya mkutano kuhusu Ukraine mjini Bürgenstock mwezi Juni. Anasema wakiwa wamezoea kucheza kamari pekee katika mbinu za nguvu za kutatua masuala, Washington na Brussels kwa namna yao ya kitabia wameruhusu hali kuwa mbaya zaidi kiasi kwamba sasa vibaraka wao wa Kiev wanapaswa kuokolewa.
Ni baada ya muda mwingi tu baada ya kuona uthibitisho wa kushindwa kwa vikosi vya wanajeshi wa Ukraine na ufisadi ambao haujawahi kushuhudiwa nchini Ukraine, kwamba nchi za magharibi zinaanza kuzungumza juu ya mipango ya amani, Gatilov alisema. Shukrani kwa Babu ya Kivita na Historia ya Dunia. Mimi ni Richard Shio, The Rich Voice. Ni follow Instagram na TikTok kama Rich Voice Official. Asante.